Haya, akasema sasa, ikiwa Waarabu hawawezi kutumia neno katika yasiyokuwa maana yake, ila tu watalitumia kwa sababu wamepata mafungamano na mahusiano baina ya maana mawili, ile maana ya kihakika na maana ya kimajazi. Sasa akasema taamal, hebu fuatilia, zingatia, tajidu, utagundua anna liyada alhaqiqia, kwamba mkono wa kweli kweli, kwamba mkono wa kweli kweli, hiyallati tamnah, ndio ambao unatoa neema, neema. Sawa, mkono wa kweli kweli ndio unaotoa neema. Akasema fahia sababun fiha, mkono utakuwa ni sababu katika neema, neema inayotoka mkono unakuwa ni sababu katika neema ile. Fali alaqatu idhan, basi mafungamano kama ndo ndivyo basi sababia. Sawa, unaona eh? Tumegundua kwamba ile neno hapo limetumika ni kimajazi. Sawa, majazi yenyewe ni majazi mursal. Sawa. Alaka kati ya majazi na hakika hapa ni sababia. Alaka kati ya majazi yalotumika hapa na hakika yake ni alaka gani? Alaka yake ni ya sababia, yani kwa sababu ya, sawa, Mungu ndiyo maana nimepata neema chungu mzima, hata mimi ni katika neema hizo hizo, sawa, za Mungu. Kwa hiyo alipotaja mkono, kumbe alikuwa akitaja neema na wema wa Mwenyezi Mungu badala ya mkono kweli. Lakini hii neema na mkono vina uhusiano, kwa sababu mkono ndio unaotoa neema na mkono unakuwa ndiyo sababu ya mtu kupatia nini? Neema. Kwa hiyo akatumia hili neno kwa sababu lina mahusiano ya kisababu na lile neno la hakika. Kwa majazi yametumika hapa kwa sababu yana alaka, yana mafungamano na hakika. Mafungamano yenyewe ni nini? Ni kwa sababu ya mkono ndipo neema hupatikana. Wa hadha kathirun, na haya ni mengi, shaiun, yameenea sana, fi lughati arabi, katika lugha ya Waarabu. Kuzungumza kitu kwa maana nyingine, hiyo ni tabia iliyoenea sana katika asili ya maneno ya Waarabu. Kuzungumza kitu kwa maana nyingine, anasema maneno ukiyaona utaona kama amekusudia hicho alichokitaja, kumbe pale katika hiyo jumla kaweka neno kukuzuia usije ukamaanisha hicho alichotaja hapo, kwamba maana yako nyuma huko yamejificha, hili neno limekaa kuyawakilisha hayo maana. Sawa. Kwa hiyo yule mpuzi wa ainati simaru wa adina shajaru liljani jana, angekuwa kasoma hivi vipengele na kukaa darasani, hangepata shida ya kuwa mpumbavu kama alivyokuwa, kiasi awaone watu kwa kusema hivi ni washirikina, kumbe lenyewe kwa sababu ya uzezeta na kutokwenda shule. Ndio sasa linatuletea tafsiri za kuokota likidhani kwamba ndizo zilizokusudiwa pale. Pumbafu zako we mtu. Haya, thumma ndhuri ila kauli taala, kisha angalia kauli yake Mwenyezi Mungu, wayunazilu lakum minas sama, na anakuteremshieni nyinyi kutoka katika mbingu rizqa, riziki. Sawa, sikiliza, musanifu anasema arrizqu, riziki, la yanzilu minas sama, haiteremki toka mbinguni. Riziki haiteremki kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Walakini alladhi yanzilu, lakini kinachoteremka kutoka mbinguni ni matarun, ni mvua. Sawa bwana, kinachoteremka kutoka mbinguni nini? Ni mataru, mvua. Yunshau anhu nabatu, kisha mimea huoteshwa kutokana na hiyo mvua. Alladhi, mvua, mimea ile, minhu, kutokana nayo, taamuna. Sasa hapo si tutapata chakula chetu. Mvua inyeshe kwanza, alafu mimea istawi, kusha ikisha stawi yote vizuri, ndio sasa sisi tupate nini? Tupate mchicha, tupate matembele na kisamvu na maboga na kadhalika. Kwa hiyo mvua inakuwa ndiyo sababu ambayo kwa sababu hiyo sisi tutapata riski. Sawa.
Wa rizquna, na hiyo itakuwa ndio riziki yetu. Farizqu, basi riziki hapa musabibun anil matar, riziki imesababishwa na mvua, riziki imesababishwa na mvua. Fahuwa majazi, basi neno riziki hapa ni majazi, sawa, kwa sababu limetumika hili neno riziki kwa maana ya kwamba ni kutokana na mvua. Mvua inakuja inyeshe, ikinyesha mimea itaota, ikiota itastawi, halafu sisi tutapata riziki kutokana na. Kwa hiyo riziki Mungu hapa kaitaja kuwa inatoka mbinguni, kwa maana kwenye mvua, na anakuteremshieni nyinyi. Tafsiri sasa ya waziwazi, minasama, kutoka kwenye mawingu. Rizika, Mungu anashusha riziki, lakini kuzitaja mbingu kuwa ndizo zinazotoa riziki au kutaja mvua kuwa ndiyo inayotoa riziki, hayo ndiyo yanaitwa majazi. Maneno yameazimwa kwa sababu ya uwiano na uhusiano kati ya hicho kilichokusudiwa hakika na hichi kilichokaa hapa kuwakilisha. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo riziki ni musabibu ni anil matar, imesababishwa na mvua. Mvua imekuwa sababu ya sisi kupata riziki, halafu ndo ikasemwa kwamba sisi tunapata riziki kutoka kwenye mvua, wakati riziki si tunaitoa kwa Mwenyezi Mungu, lakini mvua inakuwa sababu ya sisi kupatia nini? Riziki. Kwa hiyo kuna wakati watu wanazungumzia masdar, sawa, wewe unakuja kuwa kufurisha, unazungumzia madhari, au watu wanazungumzia madhari, wewe unakuwa unawakufurisha kwa kuzungumzia masdari. Watu wanaweza wakamaanisha sababu, wewe ukawakufurisha ukimaanisha musabibu. Sawa, angalieni vizuri ya madarasa yenu na huku kusoma kwenu mnakokwenda mkirukia rukia tu hivi kutafuta umashuhuri ambao mbele ya Mwenyezi Mungu utakwenda kukukwaza umashuhuri aina hiyo. Mtu anaweza akazungumzia madhari, wewe ukamkosoa, wewe unakusudia masdari. Sawa, mtu anaweza akaongelea sababu, halafu wewe ukajua kwa akili yako ilooza kwamba yeye alikuwa anaongelea yule msababishaji. Kuna sababu na kuna mwenye kusababisha. Watu wanaweza kuzungumzia sababu, wewe ukatoka tu kwa sababu ya kukosa elimu ukawatolea mijicho kodo mpaka wanashangaa, ni mjicho wako mmoja mkubwa mwingine mdogo, unawatisha nao, kumbe elimu huna. Kwa hiyo kuweni makini sana wakati mnapozungumza vitu kama hivi, hasa mnapoingia kwenye fani ya lugha hii ya Kiarabu. Hii fani lugha yenyewe imekwenda deeply sana, lugha yenyewe imekwenda ndani sana, inahitaji ukae darasani utulie tuli, umsikilize mwalimu alohitimu naye ambaye kakaa darasani vile vile, sawa. Isije kawa ni kipofu moja limeshika mikono kipofu lingine linamuongoza njiani, wote mtaishia korongoni tu. Haya, sasa anasema huyu bwana, kwa hiyo neno sama mbingu, sawa, kwamba ndizo zinazotoa riziki. Amesema hayo ni majazi. Alaqatuhu, sawa, mafungamano yake na hakika yake ni nini? Almusababia, chenye kusababisha, chenye kusababisha, sawa. Almusababia, sawa, chenye kusababisha, sawa. Ama kalimatul uyuni, ama neno uyuni ilivyotajwa hapo, huyu bwana alisemaje? Kambaathna aljeisha jarara, tumetuma jeshi kubwa kiasi gani ambalo mpaka imekuwa shida kutembea kutokana na wingi wake zito. Wa arsalna aluyuna, na tukatuma macho. Tukatuma nini? Macho. Sasa huyu bwana anasema hapa wal uyuni, ama kalimatul uyuni, ama neno macho, fi baiti, katika ubeti huu wa shairi, falmuradu biha, kinachokusudiwa kwa neno hili aljawasis, wapelelezi.
Majasusi ndo wanaoitwa kwa jina la macho kwenye ubeti huu. Walaha sha'nun kabir, na wana habari kubwa sana wana wapelelezi. Maana vita bila wapelelezi haipiganwi. Vita bila wapelelezi haipigani. Lazima ajinyanyue mmoja wenu akajitome kwenye jeshi la maadui zenu, awe anakuibieni siri na kukuleteeni. Basi uyunu hapa zilizotajwa macho, kumbe waliokusudiwa ni nani? Majasusi, manake wapelelezi. Na hawa wana shani kubwa sana. Fa utliqal juz'u wa urida alkulli. Unaona neno lililotumika ni la nusu, wa urida alkulli, lakini kumbe kilichokusudiwa ni chote. Sawa, neno lililotumika ni sehemu tu, wa urida alkullu, lakini kilichokusudiwa ni chote. Walidhalika yuqalu, na hapa ndipo panasemwa innal alaqata huna, mafungamano hapa kati ya macho na majasusi yanaitwa aljuz'iyya. Sawa, wala alaqatu huna, mafungamano hapa kati ya macho na majasusi. Umeshagundua nini? Sawa. Jasusi kwani angewezaje kufanya hiyo kazi kama haoni? Ndo maana yake kutajwa macho, halafu kilichokusudiwa ni nini? Ni jasusi. Kwa hiyo kimetajwa kitu sehemu tu, kumbe kakusudiwa mtu mzima. Ndio akasema wala alaqatu huna, na mafungamano hapa ni aljuz'iyya, ni ya kisehemu, yani nusu ya kitu, hali ya kuwa unachokusudia ni kitu kizima. Wa alaqatuhu hapa ni wa alaqatuhu juz'iyya, mafungamano yake ni nusu, hali ya kuwa kinachokusudiwa ni kitu kizima. Wa idha nadharta fi qawlihi ta'ala, na ukiangalia maneno ya Mungu mtukufu, wa inni kullama da'awtuhum, Nabii Nuhu alayhi salam alipokuwa akigomba kule, watu wake washamkataa miaka chungu mzima, alafu wanamcheka tu, akamwambia Mungu, hawa jamaa hawavumiliki na sasa ninaleta malalamiko. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, na mimi kila ninapowaita ili waje uwasamehe, ja'alu aswabi'ahum, wao huweka midole yao fi adhanihim, katika masikio yao. Raaita, we umeona. Msikilize huyu mwanaume wa shoka huyu anayejua namna ya matumizi ya lugha na kila moja inatakiwa itumike mahala gani. Anna al-insana, kwamba mwanadamu kwa hakika la yastati, hawezi an yadha isba'ahu kullaha fi udhni, kuweka mdole wake wote kwenye sikio, mwanadamu hawezi. Sawa. Na hapa Nuhu anasema nikiwaita wa jamaa wanaingiza midole yao yote masikioni, hawa jamaa wangeumia sana. Sawa. Umeona hapa kwamba mwanadamu hawezi kuweka sikio lake nani mdole wake wote sikioni. Sawa. Wa anna la aswabia fil aya, hapa vidole vilivyotajwa kwenye aya alkarima, aya hii tukufu, utlikati, imetumika kwa uhuru. Sawa. Wa urida atrafuha, lakini kumbe kilichokusudiwa ni ncha tu. Sawa, ncha tu za vidole ndizo zilizokusudiwa. Alichokuwa kimaanisha kwamba wajamani ki waita wakufuate, basi huchukua ncha za vidole vyao wakadumbukiza kwenye masikio ili wasinisikie. Ndo maana ya maneno ya Nabii Nuhu. Lakini angalia dhahiri yake inaonekana ni midole mizima. Ungeenda kujiuliza we, mtu anawezaje ingiza mdole wake wote sikioni? Ni ncha tu, lakini zimetajwa kama dole zima. Ndo kanuni na taratibu ambazo Waarabu wenyewe lugha yao wanatumia katika kusema kwao, na Qur'ani yao ikaja hivyo hivyo, ili ikija ikisema Qur'ani wasije kujenga udhuru kwamba hawakuielewa. Imekuja kwa namna ile ile wanavyoongea wao na matumizi yao ya kilugha katika kuwasiliana na kufikisha meseji zao. Mungu naye kayatumia vile vile. Ushafahamu eh? Haya. Tunakwenda eh? Kwa hiyo nini maana yake? Sawa eh? Fahia majazu. Hili neno hapa vidole vyao ni neno la kuazimwa. Sawa eh? Alaqatuhu, mafungamano yake, alkulliya ni jumla, mafungamano ni ya jumla. Sawa, hiyo ndo alaka, mafungamano yake ni ya jumla, lakini kilichokusudiwa kumbe ni nini? Ncha tu. Sawa. Haya, Thumma ta'ammal qawlahu ta'ala, kisha zingatia maneno ya Mwenyezi Mungu hapa, wa atul yatama amwalahum, sawa, wapeni na muwape mayatima mali zao. Tajidu, utagundua anna aliyatima, kwamba yatima fi lugha, katika lugha ya Kiarabu yatima huwa saghiru, ni mtoto mdogo ambaye duna albulughi, hajabalee bado, mata abuhu, kisha babake akafa. Sawa, huyu ndo anaitwa yatima. Fahal tadhunnu, je unadhani anna Allah subhanahu wa ta'ala, unadhani Mungu mtukufu yaamuru, anaamrisha bi'ita'i liyatama sighari, kwamba mayatima watoto wadogo hawa wapewe amwala baihim, mali za baba zao, kwamba ili waatuli yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Ukilichukulia neno yatima kwa tafsiri yake sahihi ni kwamba ni mtoto mdogo ambaye hajabale halafu baba yake akafa, huyu ndo anaitwa yatima, na Mungu anasema mpeni mali yake. Sasa chukueni hizo milioni 300 mpe, na afu hujamuona kama asubuhi kaja na nani tani nzima ya nani chokoleti na pipi kijiti, alafu utamlaumu. Hukutumia akili ya namna ya kulifasiri hili neno wa atul yatama amwalakum, sawa, mnamuwape mayatima mali zao. Sawa, ukilifasiri hivyo lilivyo kwamba yatima ni mtoto mdogo ambaye hajabaleghe bado, ushaona? Sasa utampa mali yake kwa sababu kuna aya ya Qur'ani hapo, kwa haya majitu yanayotafsiri vitu ovyo ovyo, sawa? Haya, anasemaje? Hadha ghairu maakuli, hili ni jambo aliingia akilini, bali liwaki, isipokuwa hali halisi ni kwamba anna Allaha, kwamba Mungu mtukufu yaamuru, anaamrisha bi'ita'il amwali, kuzitoa mali wapewe mani waswalu, wale walokushafikia sina rushdi, umri wa kutambua mambo, wamebalege, wamekuwa sasa, wamekomaa na fahamu na akili zao ziko sawa. Hapo ndio Mungu anamaanisha hao sasa wapeni mali yao. Lakini kumbe kwenye aya wametajwa kuwa ni mayatima, na kwa kawaida mtu akishabalege tayari na akili zake ni timamu, si yatima tena. Wewe yatima wako sumbua watu ukiwa hii miaka 7, 8, 9, siku ukibalee tu yatima umeisha. Halafu kipindi hicho ndo Mungu anataka upewe mali yako. Kwa hiyo manake ndio tunazungumza nini hicho? Hicho ndicho kinachoitwa majazi. Kwa hiyo anasema baada ankanu yatama, baada ya kwamba walikuwa mayatima, sasa hivi wamekomaa na fahamu zao zimekaa vizuri na umri umefikia viwango vya kukabidhiwa chao. Muda huo ndo Mungu anasema wapewe, sio wapewe kwa sababu mayatima wa utotoni kweli. Fakalimatul yatama. Sasa neno mayatima huna hapa majazu, ni neno limetumika badala ya liannaha, kwa sababu istumilat, limetumika fi rashidina, katika watu ambao ni waongofu tayari, wanaelewa mambo, wana akili, wamekomaa, wana ufanisi, wako makini, wala alaka. Sasa mafungamano kati ya mayatima, sikiliza kazi, mafungamano kati ya mayatima waliotajwa hapa kwamba hao wapewe mali zao, sio na huu utu uzima tunaozungumza sisi, kuna mafungamano gani hapa? Alaka yake inaitwa i'tibaru makana, kwa kuzingatia hali jinsi ilivyokuwa. Inaitwa hii kalimatu nistumilat majazan, neno hili limetumika kwa kuliazima, lakini kinachozingatiwa kati ya yatima huyu na yule alokomaa ni nini? I'tibaru makana, limezingatiwa jambo jinsi lilivyokuwa kabla ya leo. Sawa, huyu mtoto kabla ya leo ambao sasa unatakiwa umpe mali yake alikuwa hivyo Mwenyezi Mungu anavyosema. Kwa hiyo imetajwa hali yake iliyokuwa kabla ya leo ambapo anapokea nini? Pesa yake.